Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini SHIVYAWATA limetoa wito kwa serikali kuendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wenye ulemavu. Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam na makamu mwenyekiti wa SHIVYAWATA Ummy Nderiananga wakati wa tamasha la tano la watu wenye ulemavu lililoshirikisha mikoa 25 ya Tanzania bara na Zanzibar. Oscar Urasa na taarifa zaidi.
Fanyika jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini SHIVYAWATA Ummy Nderiananga amesema licha ya juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau, bado jamii ya watu wenye ulemavu inakabiliwa na changamoto kadhaa katika jamii.
Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, Taifa la Ushauri la Watu wenye Ulemavu. Baraza hili kweli lipo na lilishauriwa na lina uongozi wake, lakini changamoto zake ni kama ifuatavyo. Moja, katibu wa baraza kwa sasa hajulikani baada ya utaratibu wa masuala ya watu wenye ulemavu kuhamishiwa katika ofisi ya waziri mkuu kutoka kule ilipokuwepo awali katika ustawi wa jamii. Changamoto nyingine ni vyama vya watu wenye ulemavu kukosa rasilimali za kutekeleza programu za ushawishi na utetezi kwa watu wa maamuzi na huduma za kazi mbalimbali. Changamoto nyingine ni watu wenye ulemavu kushindwa kugharamia huduma za afya pamoja na vifaa saidizi.
Makamu mwenyekiti huyo wa SHIVYAWATA anasema umefika wakati wa kufanyika mabadiliko katika muundo wa baraza la walemavu, ambapo ametoa wito kwa vyombo vya habari kutumia wakalimani wa lugha za alama katika upashanaji wa habari.
Tunaona kwamba serikali itoe bima ya afya kwa watu wenye ulemavu kama ilivyotamkwa katika sheria. Kuongezeka kwa nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu, hatusemi kwamba hazipo, zipo, lakini zimekuwa na uchache. Watu wenye ulemavu wamesoma wengi. Serikali pia iwezeshe kuwepo kwa ukalimani wa lugha ya alama katika television, hususan TBC1 ambayo ni ya serikali.
Akijibu baadhi ya changamoto zinazokabili watu wenye ulemavu, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Dr. Abdallah Possi amezitaka asasi zinazojishughulisha na watu wenye ulemavu kuhakikisha zinawafikia walengwa ikiwa ni sehemu ya kutatua changamoto zinazowakabili.
Nitoe wito tena na niwakumbushe watendaji wote wa serikali katika halmashauri mbalimbali kwamba hakuna sheria inayokataza kuchukua maoni. Katika sheria ya watu wenye ulemavu hakuna kitu kinachokataza kuchukua maoni kwa watu wenye ulemavu, haswa pale ambapo tunatakiwa kutatua changamoto mbalimbali. Na niseme tu yule ambaye anaubeba mzigo ndio anaujua uko mzito namna gani. Kwa hiyo asitokee tu mtu akiwa ofisini akadhani kwamba anafahamu kila kitu. Ni vyema kufanya mawasiliano mara kwa mara. Na hata mimi ambaye nimekuwa katika hii movement, nimekuwa nafanya hivyo, nimekuwa nafanya tafiti, lakini bado nawajibika kufanya mawasiliano mara kwa mara na asasi za watu wenye ulemavu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya tamasha la tano la watu wenye ulemavu inasema wajibu wa watu wenye ulemavu katika utekelezaji wa sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 katika kujenga jamii jumuishi. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.